Ni kitabu cha Isaya sura ya pili na mstari wa pili mpaka wa nne na Zaburi 125 mstari wa kwanza mpaka wa nne na mwisho Yeremia 17 mstari wa 7. Nasoma kwa jina la Yesu. Na itakuwa katika siku za mwisho, mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watauendea makundi makundi, na mataifa mengi watakwenda na kusema, njooni, twendeni juu mlimani kwa Bwana, na nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Maana katika Sayuni itatoka sheria, haleluya, na neno la Bwana katika Yerusalemu. Mlima wa nyumba ya Bwana utainuliwa, na watu makundi makundi na mataifa kwa mataifa watauendea, watasema, twendeni na tupande hata nyumbani kwa Bwana. Kwa nini? Kwa sababu maana katika nyumba ya Bwana huko itatoka sheria, katika nyumba ya Bwana huko yatatoka maongozi. Sema amina kwa jina la Yesu. Anasema itakuwa katika siku zinazokuja, mlima wa nyumba za Bwana utainuliwa, utainuliwa. Sema amen. Inafika kipindi cha kuinuka, utainuliwa. Anasema mlima wa nyumba ya Bwana utainuliwa. Katika Agano Jipya Paulo anafundisha, anasema nini kuhusu nyumba ya Bwana? Anasema nini Paulo? Nyumba ya Bwana ni kitu gani? Anasema hamujui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu na ya kwamba Mungu anakaa ndani yenu? Hamujui? Hapa Isaya anasema inakuja wakati ambapo mlima wa nyumba ya Bwana utainuliwa, utawekwa juu ya kilima. Inasema hivi, in the last days the temple of the Holy Spirit. Sikiliza maneno hayo. Anasema katika nyakati za mwisho hekalu la Roho Mtakatifu ambalo ni nani? The temple of the Holy Spirit, the temple of the Lord will become the most important temple. Yani hekalu la Roho Mtakatifu litakuwa ni eneo la muhimu sana katika maisha ya watu. Yani wewe ukishainuliwa, watu watajua kwamba anayeweza kuwafundisha njia za Mungu wa kweli ni wewe. Wewe utawafundisha watu njia za Mungu wa kweli. Maana yake nini? Maana yake ni kipindi ambacho watu wamechanganyikiwa, hawajui sasa Mungu wa kweli ni yupi. Wao wenyewe watakapomwona Mungu wako watasema twende kwa huyu, huyu atatufundisha Mungu wa kweli, huyu atatuonesha Mungu wa kweli ni nani. Sema amen, sema amen. Uharibifu kwa kisingizio cha dini, kwa kivuli cha imani, umekuwa uharibifu mkubwa sana, umekuwa mkubwa sana, lakini Mungu ameruhusu uharibifu huo ili sasa nyakati hizi zifike wakati watu waseme nimeibiwa